Mwananchi ameomba tuwasaidie vijiji wanateseka hawana maji. Anaomba tuwasaidie at least kuchimba visima. Sisi kama Chadema tumelichukua wazo la mwananchi, tuko tayari, tutakwenda kusaidiana nao, kwa sababu wakumbuke tunachokutana nacho ni kwamba kule kuna mtu wa viti maalum anaitwa diwani. Make nikisema viti maalum sikosei, kwa sababu yule diwani aliyoko kule hakuna aliyemchagua, wala mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyoko kule hana aliyemchagua.
Diwani lakini alichaguliwa kwa kura za wananchi.
Diwani hakuchaguliwa, diwani alipitishwa na Mheshimiwa Magufuli, hakuna diwani aliyechaguliwa ndugu yangu.
Hakuna uchaguzi uliofanyika.
Hakuna uchaguzi uliochaguliwa, ule ulikuwa ni poraji.
Sisi tunachojua kwa mujibu wa taratibu ni uchaguzi ulifanyika.
Ule ulikuwa ni uporaji au kwa uchaguzi.
Sasa hayo mengine yatabaki ndani ya migongano yenu kwamba kuona sio uchaguzi, lakini katiba ilifuata utaratibu wake, uchaguzi ukafanyika.
Kwa mimi msimamo wangu mimi sasa kama katibu mwenezi wa chama ninasema hakuna uchaguzi uliofanyika, wale wote waliopo ni wateule wa rais. Kwa hiyo ninachosema mimi nimpongeze mwananchi na nitoe masikitiko yangu. Leo Kagongwa bado wanalia maji, serikali ya CCM ipo. Na mbaya zaidi, mbunge wa jimbo hili la Kahama, Kagongwa ndio nyumbani kwao. Unapita Kagongwa ndio unaenda kwao. Nilitegemea watu wa kule maji yao yanamwagika mpaka kwenye milango. Sisi Chadema tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi pale panapopatikana uwezekano wa kupatikana visima. Tutaendelea kuiambia serikali ndiyo majukumu yake. Wale wananchi wanalipa kodi, na serikali wananchi wanapolipa kodi, ile kodi inatakiwa irudi ikawanufaishe tena wananchi. Kwa ni jukumu la serikali ya CCM kusikia kilio cha hawa wananchi kwamba kule kwenye maeneo yao hawana maji. Lakini kitu kingine nimesikia kuna mwananchi analia sukari. Sukari, ndugu zangu, sukari ni kilio cha Watanzania wengi. Leo watu wengi hawanywi chai, na yawezekana wale wanaopandisha bei ya sukari hawajui gharama ya sukari, kwa sababu sukari wengine zinawakuta maofisini na hawajui sukari inapatikana kwa bei gani, na ndio maana hawawezi kusikia vilio vya wananchi walioko mtaani. Kiukweli wananchi wana maisha magumu. Wananchi wana maisha magumu, pamoja na serikali kuendelea kujipambanua kwamba inafanya makubwa, lakini unafanyaje makubwa wakati kipimo cha serikali inakuwa au serikali iko vizuri, ni wananchi wako kula angalau milo mitatu. Kuna wananchi wanapata shida hata mlo mmoja.
Sawa, yote hayo tunajua kwenye uchaguzi ndio atakuwa na majibu kama ambavyo umejipambanua, si ndio? Serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Tufahamu sasa, umesema kuna programu ambazo umeendelea nazo, ulikuwa unatujuza hapa, ofisi ya chama mmejenga na kadhalika na kadhalika. Mikakati ikoje kusambaza elimu ya uraia kwa wananchi wenu, hasa kwa wale waamini ambao wanawaamini ninyi, kwa sababu wilaya hii ni kubwa pia, halmashauri tatu na vijiji vingi na kata nyingi sana. Tuambie hapo namna ambavyo mmejipanga. Umesema mkimaliza maandamano hayo mengine ndio ambapo yatakuja kufuata, kwa sababu moja changamoto nyingine kwamba Mustafa ambayo inajitokeza, ndio nikutolea mfano. Wananchi wengi, na kuna wananchi mmoja amezungumza, wanaenda kupiga kura ni wachache, umati mmejaza, maandamano yamejaza. Mpango wenu ukoje kuhakikisha elimu ya uraia inawafikia wananchi, ili ile nyomi ambayo mnaiona imejaa kwenye mikutano ya hadhara ambayo mnaifanya, basi ndio nyomi ambayo itakayojitokeza kwenye vituo vya kupiga kura?
Kwanza nikupongeze Brother Kanyefu, kitu ambacho sisi tumejiandaa nacho. Nimesema tunakwenda kutoa elimu, kuhamasisha wananchi kijiji hadi kijiji, kitongoji hadi kitongoji, kata hadi kata. Lakini kuhamasisha pindi linapotokea jukumu la uandikishaji wa wapiga kura, vijana ambao ndio waathirika wakuu wa hili jambo, wamama, wadada, wakajitokeze wakajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Kitendo cha kujiandikisha kwao ni kuionyesha serikali ya CCM kwamba sasa tunakwenda kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na majibu chanya na ilivyo sasa. Kwa sababu mwisho wa siku tutaishia kulalamika, mbunge anakaa hatusaidii, diwani hatusaidii. Lakini je, yule diwani hawezi kukusaidia kwa sababu wananchi wengi hasa wa vijijini wengi wanahongwa kanga, chumvi, wanakwenda kupiga kura. Lakini matokeo ya ile kanga ndio hii miaka mingapi? Mitano. Kwa tunakwenda kutoa elimu, wamchague kiongozi kwa uwezo wake, wachague mwenyekiti kwa uwezo wake, kila kiongozi achaguliwe kwa uwezo wake, si kwa sababu ya alicho nacho, achaguliwe kwa uwezo wake, ili tupate viongozi ambao wanaweza wakatuvusha nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Kwa hiyo unataka kusema hakuna viongozi ambao wana uwezo ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Yaani viongozi hata kama ungekuwa na uwezo kisha kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ubongo unalala.
Mustafa bwana. Sawa.
Ubongo unalala.
2024 2025, kwa namna gani wilaya mmetoa vipaumbele kwa wanawake kushiriki kwenye nafasi za kugombea uongozi? Na mpaka sasa hivi kwenye level yenu ya uongozi kuna kiongozi yote ambaye ni mwanamke level ya juu hapa?
Kwanza naomba nikwambie kwa wilaya ambayo naiongoza, katibu wa Chadema wilaya ni mwanamke. Mwenyekiti wa wanawake hapa ni mwenyekiti wa BAWACHA hapa ni mwanamke. Katibu wa baraza la vijana hapa ni mwanamke. Tena kama kuna sehemu ambayo fursa zinatoka ni Chadema. Chadema tunatoa nafasi na wigo mkubwa kwa wanawake, kwa sababu tukiamini ukimwezesha mwanamke umeliwezesha taifa. Walezi wa watoto siku zote huwa ni wanawake. Kwa tunaamini katika kuwawezesha akina mama. Chadema tunatoa fursa, na takriban viongozi wengi wa kitaifa ni wanawake. Ni wanawake kwa sababu tunatambua mchango wa wanawake katika ustawishaji wa jamii yoyote.